Yes, ebana, kuna taarifa kuhusiana na mambo ya uwekezaji katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo kama tunavyojua mchakato wake umeanza miaka kadhaa iliyopita na pengine tulitarajia mpaka hivi sasa mchakato huo utakuwa umekamilika wa kuitransform ama kubadilisha umiliki wa klabu ya soka ya Simba kutoka kwa wanachama pekee na kuwa kwa mwekezaji Mohamed Dewji akichukua asilimia 49, wakati wanachama wao wakibakia na asilimia 51. Changamoto nyingi sana zimewahi kutokea hapo katikati tangu kipindi hicho cha mwaka 2016, Mohamed Dewji kuonesha nia yake ya kuwekeza katika kikosi cha Simba, na mabadiliko mengi sana yameweza kufanyika, amendments kibao zimeweza kufanyika tangu kipindi hicho mpaka hivi sasa, lakini bado mchakato haujakamilika. Almost miaka 4 tunaelekea, mchakato bado haujakamilika. Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji Mo ameamua kuvunja ukimya kuhusiana na mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya soka ya Simba. Mo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter amebainisha kwamba kinachokwamisha mchakato huo wakati yeye yuko tayari kufuata taratibu zote ambazo zimewekwa na mamlaka husika. Katika ukurasa huo wa Twitter, Mo ameandika: nasikitika kwamba tunafanya vikao na FCC na kukubaliana na kumaliza, alafu tunapata barua za kuanza upya. Labda wabunge wako sahihi kwamba kuna njama za kutukwamisha. Hii ni mbaya sana, mipango yetu mikubwa inacheleweshwa. Mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji klabu hiyo ambao unampa mwekezaji asilimia 49 ya hisa na wanachama asilimia 51 uko kwenye tume ya ushindani wa biashara, yani Fair Competition Committee, ambayo inajulikana kwa kifupi kama FCC. Awali FCC iliipa klabu ya soka ya Simba notisi ya siku 21 kuchunguza mchakato huo ambao umeanza takriban miaka 4. Ingawa pia FCC iliwahi kutoa taarifa na kubainisha moja kati ya vitu ilivyohitaji kwenye mchakato huo ni ufafanuzi juu ya kiasi halisi ambacho mwekezaji Mohamed Dewji anatakiwa kuwekeza ili kuondokana na mkanganyiko uliokuwepo. Taarifa hiyo ambayo ilionyesha imetoka kwa mkurugenzi ilieleza kwamba pamoja na mambo kadha wa kadha hayakukamilika, tume ilitaka ufafanuzi wa kiasi halisi ambacho mwekezaji anatakiwa kuwekeza, kwani kilichopo kwenye makubaliano ya awali ni tofauti na kilichotamkwa kwenye vyombo vya habari. Baadaye Simba iliweka wazi kwamba kiasi ambacho kipo kwenye makubaliano kuwa ni shilingi bilioni 19.6, huku ikibainisha mwekezaji huyo ameamua atalipa zaidi ya kiwango kilichobainishwa kwenye makubaliano ambacho kitaongezeka mpaka kufika bilioni 20. Simba walifafanua kwamba walipeleka suala lao FCC Julai 23 mwaka 2020 kwa lengo la kutimiza masharti ya kukamilisha mchakato ili kuendelea kuwa na mawasiliano chanya na FCC. Hadi Oktoba 16 mwaka 2020 ilifanyika kikao baina ya pande zote mbili kwenye ofisi za Simba kwa lengo la kukamilisha mchakato huo. Siku chache baada ya kikao, Simba ilieleza kupokea barua yenye tarehe ya nyuma, yani Oktoba 13 mwaka 2020, iliyowataarifu wadau wote wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba juu ya uamuzi wa FCC kusitisha mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji ili kupitia masuala mbalimbali ya kisheria na kikanuni yaliyojitokeza wakati wa mchakato. Barua hiyo ilitaarifu Simba kwamba FCC itawajulisha wadau kuanza tena kwa mchakato huo wa kupitia maombi ya klabu kubadili mfumo, na siku 9 baadaye Oktoba 22 mwaka 2020 klabu ilipokea barua kutoka FCC ikiwataka kuwasilisha taarifa za ziada zinazohitajika kwenye kuidhinisha maombi ya klabu na kubadili mfumo wa uwekezaji. Katika mtandao wake wa kijamii, Mohamed Dewji ameeleza kusikitishwa kukaa vikao na FCC lakini kukubaliana katika vikao hivyo, japo wakimaliza vikao hivyo na kutawanyika wanapokea barua kwamba mchakato umekwama na wanatakiwa kuanza upya. Hivi ndivyo jinsi mambo yanavyoendelea, na ndiyo mambo ambayo Mo ameweza kufunguka ya moyoni kwake kutokana na jinsi ambavyo mchakato wa mabadiliko unaweza kuonekana. Ukizungumza Uwekezaji katika kikosi cha Simba ama uwekezaji katika mpira hapa nchini Tanzania, nafikiri sasa Simba inaweza ikawa kama blueprint ama kiigizo chema kutokana na mafanikio ambayo imekutana nayo hivi sasa. Unazungumza Simba kabla ya ujio wa Mohamed Dewji hivi karibuni, Simba ambayo ilikaa miaka 5 bila kuchukua ubingwa wa ligi kuu, ilikaa miaka 5 bila kuchukua kushiriki michuano ya kimataifa, ilikaa miaka kadhaa bila kushinda kikombe. Unaweza kuona mabadiliko makubwa baada ya mwekezaji kuweza kuja, Simba ikaanza kuchukua ubingwa, Simba ikarejea kwenye channel za kimataifa. Simba sasa ndio klabu ambayo inaelekea hatua ya robo finali katika ligi ya mabingwa barani Afrika kutokea Afrika Mashariki na Kati. Imagine ni mileage kiasi gani ambayo klabu ya Simba imepiga kutokana na uwekezaji mzuri ambao Mohamed Dewji anafanya. Pengine watu wanaweza kuona ni vitu vya bahati mbaya, lakini uwekezaji ambao unaendelea katika kikosi cha Simba sio mchezo, ni uwekezaji mkubwa. Na tunazungumza Simba leo katika baada ya kufuzu hatua ya robo finali wanapokea kiasi cha bilioni 1.4 kutokea katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF kama ile award ya kuweza kusonga katika robo finali, lakini nyuma ya pazia Simba imelipa zaidi ya bilioni 1 kwa wachezaji na benchi la ufundi kama motivation, kama bonus kwa ajili ya michezo mbalimbali ambayo imefanyika katika hatua za makundi. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo uwekezaji unalipa bilioni 1 kwa ajili ya bonus na motivation, hapo hapo unaendelea kulipa mishahara, hapo hapo kuna gharama za timu zinaendelea kufanywa, alafu unaona mafanikio ya kusonga na kufika angalau hatua ya robo finali. Mamlaka mbalimbali za kiserikali zinatakiwa kulielewa swala hili la uwekezaji na kujaribu kuangalia namna ya kulimaliza ama kuweza kusitisha hizi tunaita bureaucracy ama red tape, kwamba michakato iweze kumalizika mapema na mtu afahamu kama nafasi ya uwekezaji ipo ama aweze kuangalia utaratibu mwingine, kwa sababu kuendelea kuzungushana miaka kadhaa imeshakwisha kupita sasa, inaonekana pengine yeye binafsi na mipango yake, pengine ungekuta Simba iko mbali zaidi kuliko ambavyo iko hivi sasa kutokana na mipango ambavyo inakuwa inaweza kukwamishwa. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yanahitajika na pengine wanatakiwa kutizama kwa jicho la tatu na kuangalia kwamba kiwanda cha michezo pia kinaweza kuzalisha ajira kubwa sana, kinaweza kuzalisha mileage kubwa sana. Leo nazungumzia Simba ambayo inaitangaza Tanzania kwenye sekta ya utalii baada ya kuvaa logo yake hapa kifuani katika jezi ambazo wanazitumikia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaweza kuona nchi kama nchi inapata mileage kiasi gani. Leo tunazungumza uwanja wa Benjamin Mkapa, inawezekana ikaja kufungwa VAR katika hatua ya robo finali. Ni mileage kiasi gani ambayo Tanzania ikuwa miongoni mwa nchi pekee katika Afrika Mashariki na Kati kuanza kufungwa VAR. Ni historia kubwa katika michezo hapa nchini Tanzania. Lakini pia unaangalia maslahi mapana ya watu wote ambao wanahusika na Simba moja kwa moja, kuanzia waandishi wa habari ambao wanapata habari kutokea Simba, unazungumzia wachezaji ambao wana maslahi mapana na Simba, unazungumzia mashirika ya ndege ambao wanaisafirisha Simba huku na kule, unazungumzia sekta mbalimbali, biashara. Angalia brand ya Simba inavyokuwa hivi sasa, nchi mbalimbali zinaitambua Simba kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umeweza kuwekezwa katika nguvu ambazo zinawekwa na mwekezaji huyu wa Simba Mohamed Dewji. Kwa hiyo wanatakiwa wa appreciate na waweze kuonesha kwamba uwekezaji katika michezo unakaribishwa kwa kujaribu kuanalyze kwamba vigezo vinatakiwa viwe hivi na hivi kwa ajili ya kukaribisha wawekezaji. Lakini pengine kuna wawekezaji huko nje wamevutiwa na jinsi ambavyo Mo amefanya katika Simba, lakini wakisikia dosari ndogo ndogo kama hizi za kukwamishwa, basi wanakata tamaa kuja kuwekeza katika vilabu vingine hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho mamlaka zinazohusika, hatusemi kwamba apewe tu timu kama jinsi ambavyo mashabiki wengi wanasema tu apewe. Hapana, taratibu zifuatwe, lakini kusiwe na ukwamishwaji ama ucheleweshwaji ama urasimu kwa ajili ya mambo mbalimbali, aidha ya kisiasa ama mambo mengine ambayo hayahusiki. Ichukuliwe hii ni nyanja kama nyanja nyingine ambazo zinakaribisha wawekezaji kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kuboost na kuinua uchumi wetu. Hayo ni ya kwangu, lakini nimekusomea tweet ya Mohamed Dewji akizungumzia swala hili la ucheleweshwaji na ukwamishwaji wa swala la uwekezaji katika kikosi cha Simba. Nipe komenti yako, wewe ungekuwa na mawazo gani kwa FCC, tume hii ya ushindani, kwa swala hili la Simba? Unahisi tatizo liko wapi?
Waache leo wacheke.
Pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.